How do you feel, Dully, unasaidia watu wanafanikiwa, wako wanaosema, wako wa wengine hawasemi. Wewe kwenye moyo wako, how do you take it?
Mimi naichukua mimi si feel vyovyote, naona ni sawa tu.
Ulikuwa ilibidi wapite.
Ilikuwa ilibidi iwe hivi. Sasa una nani vipi kwanza? Kwa sababu ngoja nikwambie. Mtu anapotoka kwangu akienda akiwa star, akinipigia simu asinipigie, maana mimi sibadiliki.
Kwa vile vile.
Yaani mimi maisha yangu mazuri, naishi maisha mazuri. Labda niwaambie tu, mimi naishi maisha mazuri Edo. I live in a good life. I live in a good life. Yaani naishi maisha kwenye maisha mazuri. Yaani mimi naishi maisha mazuri my brother.
Yale unayoyataka wewe.
Sio nikwambie.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi naishi maisha na nani maisha naishi ni maisha ambayo mimi mwenyewe nayafurahia. Siishi maisha ya kifahari kwa sababu mimi sio mwanamuziki ambaye napata kipato kikubwa. Napata kipato kidogo tu. Kuna wanamuziki wanapata maisha mazuri, wanapata mavipato makubwa, wanaishi maisha ya kifahari zaidi. Lakini mimi maisha naishi, nakwambia naishi maisha mazuri. Naishi ndani ya maisha mazuri.
Uhakika.
I live in a good life. Naishi maisha mazuri. Good life.
Msingi ulitengenezaje? Kwa sababu there is a legend suffering, unajua.
Msingi nilitengeneza, msingi ulikuwa ni watu. Msingi wa kwanza ni watu. Ukiacha Mwenyezi Mungu wa kwanza, lakini baada ya Mungu ni watu. Mimi nilitengeneza ma DJ, nilitengeneza ma presenters, nilitengeneza wasanii, nilitengeneza mashabiki, urafiki na mashabiki. Kwa hiyo hii ndio imenisaidia. Lakini nisingetengeneza watu, ningekuwa mwenyewe mwenyewe superstar Dully Sykes Prince. Sasa hivi ningekuwa si Dully Sykes tena.
Msingi watu.
Msingi ni watu tu bro.
Game ya Legends na tunavyoenda unaiona. Wako watu walikosea misingi mpaka saizi hawaishi kama Dully.
Edo ni presenter mkubwa sana. Na tukitaka kuzungumzia mapresenter wakubwa Tanzania, katika mapresenter 15 ama 20 jina lako lazima liwepo. Tukianza kuchukua mikoani, wa Dar es Salaam, tupate 20 tu. Mapresenter wakubwa ambao mmefanya vitu vikubwa sana. Pengine kuna wengine Iringa sijaona wanafanya kama wewe, na inabidi waheshimu hilo. Unawajua wasanii vizuri, umeishi na sisi vizuri, unatujua vizuri, umefanya kazi na sisi vizuri. Kuna wakati unafanya show mpaka mimi mwanao sana unaniacha, kuna wasanii unaochukua baada ya show wanakutukana. Kwa hiyo ndio vitu kama vile, yani kuna vitu vya kujifunza we mwenyewe unaweza ndani mwako ukajifunza kupitia maisha ulioishi na wasanii. Ndio maana nimekuambia umaarufu ni kama pesa. Mimi simlaumu mtu mwenye pesa akianza kuonyesha vitu vyake, nyumba yangu hapa, maisha yangu. No, yuko sawa.
Okay.
Pesa ni ndio muda wake, pesa ndio sabuni ya roho, mwacheni.
Ndo muda wake.
Mwacheni. Sawa, mtu aliyefiwa akaanza kulia sana kwa kile kipindi, mnamwambia usilie, mwacheni aliye amalize kilio chake, atanyamaza mwenyewe tu.
Msimuingilie. Amalize.
Akiwa na huzuni bado upo, lakini atanyamaza. Pesa hazizoeleki, lakini afika muda zinazoeleka. Kama kilio. Leo mtu kafiwa, atalia, atapiga machozi, atalia siku ya kwanza, ya pili, mtu anachukuliwa anaenda kuzikwa, analia, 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 lakini inafika muda atanyamaza, ataona anacheka, anaongea. Kwani huzuni hana pale? Anao, si yule kashakufa, anao huzuni. Ndo kama pesa. Kwa hiyo na ndo kama umaarufu. Umaarufu ndo uko hivyo. Japo wengine hawauzoei. Wanakuwa na ushamba na umaarufu. Sasa mimi nilianza kuwa maarufu tangia nikiwa mdogo. Mtaani tu mimi maarufu Dully Dully. Shule maarufu Dully Dully. Toka hapo bado nimekwenda kuwa star. Duniani wananitambua Dully Dully. Bado ni mshamba tena hilo jina. Sifanye mambo yangu nikafurahisha watu wangu, nikaishi vizuri, manake kuna vitu baadaye vinakuja bila hodi.
Kuna magonjwa, kuna vifo, kuna nini, kuna ajali.
Kuna ajali.
Ndio zote ndo kama ajali hizo. Vinakuja tu. Kwa hiyo wasanii wengi hawapo hivyo, hawaishi vizuri na watu. Na ndio maana nafikiri kitu kikubwa kimetokea kupotea kwao. Alafu wana panic.
Sana. Mbona wakasirikia watu.
Ndio panicking hiyo. Mtu ana panic, anaanza kutukana media, ana panic, anatukana watu, una panic, unaanza kuona kila mtu mbaya, una panic. Fanya mziki mzuri, acha kupanic. Nivyo
Kwenye mraba juzi umeapia?
nimepata mrabaha wangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata shilingi 200,000.
Naam.
Nimepata shilingi 200,000.
Nifundishe Dully, mnafanyaje? Mimi sielewi.
Mimi sijui kwa kweli. Mimi naona
Ile kwenye ile list walikuweka wangapi pale?
hata
Au kwenye ile list ya ukuwepo?
sikuwepo. Mimi unajua, ngoja nikwambie. Sidhani kama nilikuwepo, siongee uongo. Lakini
Ila serious umepata 200,000.
nimepata 200,000. Siwezi kuiongopea serikali. Mimi katika vitu ambavyo naviogopa, Mwenyezi Mungu wa kwanza, serikali, sawa.
Unaga masiala na serikali.
Mwenyezi Mungu, serikali na mitandawazi, nani wanasema teknolojia.
Hizo kuzalilisha dakika hii.
Naviogopa sana hivyo vitu. Yaani mimi ndo naviogopa bala.
Kwenye miraba Dully juzi amepata 200,000. Pamoja tunazungumzia game ya miaka 17 8 tulikotoka, kapata laki
No, mimi no. Miaka 23 sasa.
23 years amepata 200,000. Nifundishe wanafanyaje mpaka tumepata hiyo 200,000, wapi tunakosea tuwe na hela nyingi?
Mimi kwa kweli sijui na sitaki kuikosoa serikali kwa sababu serikali inaweza ikanigeukia. Sitaki.
Ila umepata?
200,000 nimepata. Mimi sinaongea ukweli walionipa bwana.
Dully.
Serikali imenipa 200,000.
Utaki kugombana na serikali.
Naipenda serikali yangu. Ngoja kwanza labda nikuonyeshe kitu. Hivi ngoja kwanza.
200,000.
Simu yangu imezima. Hivi umeona mtu nani mtu ambaye nimemweka kwenye simu yangu hapa? Umejua ni nani?
Kwa maana ya ringtone au?
Hapana.
Hapo sijaona. Umemweka nani?
Nimemweka Mheshimiwa Kikwete.
Ah, JK.
Lakini pia hata kwenye Instagram yangu nimemweka Kikwete. Nimeulizwa sana, kwa nini umemweka Kikwete? Kwa nini?
Yes, nilisikia juzi East Africa wamekuuliza.
Sasa japokuwa baba yangu yeye yupo serikalini, sababu Kikwete mimi ni babangu. Japokuwa babangu yupo serikalini, lakini mimi naiogopa serikali bado.
Mambo ya kucheza cheza na serikali utaki.
Najua atajitolea sana kunitetea, atajitolea kuwa mbele kwa nani, kwa sababu mimi ni mwanae. Kikwete amecheza na babangu. Kikwete amekuwa na babangu. Kikwete ni japo Kikwete ni mkubwa kwa babangu, lakini ni watu ambao walikuwa pamoja Kariakoo, Gogo Vivu pale nini, ni namchukulia baba yangu. Na pia Kikwete namchukulia kama unajua, seme vipi, labda namtukuza.
Dingi kabisa.
Kumtukuza ni nini? Labda nimepatia au
Sijui kumtukuza inaweza kawa sio sahihi.
no, so kumtukuza. Kumtukuza ni Mungu peke yake anataka oh, of course.
Ni Mungu. Tusemeje kuhusu JK labda
Yani kukubali, yani kuna yeye kazi alikuwa ameifanya kubwa, sawa, naikubali.
unakubali to the maximum. Naelewa.
Ushanielewa. Kwa hiyo pia vyote vinahusiana na mimi kumkubali Kikwete mheshimiwa.
Naelewa.
Kwa hiyo hivyo japo mheshimiwa namkubali na anajua namkubali na yeye yupo serikalini na anajua ni mtetezi wangu, lakini siwezi kuikosea serikali
Ila huwezi kukosea. Serikali Dully anawaheshimu jamani.
sana sana sana.
Sykes, how is the game?
Yeah.
Juzi umeachia goma jipya, linaenda. Goma linaitwaje?
Napagawishwa ndio mule.
Napagawishwa. Nini tumeimba mle?
Unajua mara nyingi watu wengi sana wanaimba kupagawisha, yani kwamba demo nimemkamata, nimempagawisha, hivi, nimemfanya hivi, nimembidua bidua, nimemfanya hivi, lakini mimi nimebiduliwa humo bwana.
Haiwezekani.
Yani huo nimepigwa pigwa, nimerushwa rushwa, nimebiduliwa, nimetupwa kule, yani huko baraka, yani kanipagawisha.
Napagawishwa biti ya nani?
Biti ya Drizzy mtoto wa huko huko kwenu huko. Mtoto wa Iringa huyo. Tony Drizzy.
Wanafanya Tone Drizzy, sijapata ngoma mbili zake tatu. Ma leo siku ya tatu ya video tayari, si ndio?
Tony Drizzy kafanya beat, mimi nimefanya mixing na mastering.
Ah, umemaliza mwenyewe.
Kwa sababu mimi kazi yangu siku hizi ni kumix na kumaster. Yeah.